Ni nini? Ni mpya. Siku ile hakuwa umeokoka, ulipookoka ulikuwa umeingia ulimwengu mwingine mpya. Sema amen.
Amen.
Uliingia ulimwengu mwingine na ndio unaona ukafanyiwa maagano kupitia damu ya Yesu Kristo.
Mpya ya Yesu.
Ndio ukakiri Yesu, ukaokoka.
Ukaokoka.
Sasa umeingia hiyo damu ya Yesu Kristo, sasa ndio inaongea uliokoka. Haleluya.
Amen.
Leo hii ukitaka kununua gari, umeingia maombi ya kununua gari, unajua umeingia ulimwengu mwingine mpya.
Ndio.
Unaingia na agano gani? Agano ya utajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua agano ya utajiri inakuanga nini? Ne? Agano ya utajiri ni pesa.
Yeah.
Agano ya utajiri ni wewe si mwinjilisti?
Ni pesa. Yeah.
Biblia inasema aje? Mkono una ndio una
Toa. Pokea.
ama inasema aje? Ni hivyo. Kwa hivyo maagano ya pesa ni nini?
Kutoa.
Maagano ya pesa ni
Utajiri ni kutoa na
haleluya.
Amen.
Mali huwa inalindwa na mali ingine.
Ndio.
That is why nimewaambia kuna mambo ambayo huwezi ukapata na ukipata itaenda. Praise the Lord.
Amen.
Maana kuna falme ambazo ziko na zimeinuka. Na tunaona Wakristo wamefinyiliwa. Haleluya.
Amen.
Hakuna watu wengine wamefinyiliwa kama Kristian. Kwa sababu gani? Ni wazuri. Na unajua shetani niliwaambia jana, nikawaambia shetani hana nguvu. Na anajua Mungu wenu ako na nguvu kumliko. Lakini anatumia nini?
Ujanja.
Ujanja.
Tricks.
Sema tricks.
Tricks.
Anajua hapa hawa nikiwasuidia wafanye hivi, najua sasa watakuwa weak.
Ndio.
Watakuwa Wewe ulitoa tithe lini?
Weak.
Waovu. Watakuwa waovu.
Eh? Ukumbuke.
Ukiwanyima hekima watakuwa waovu.
Na wewe unataka kuinuka kuwa mwimbaji mkubwa. Na unataka utajiri. Shida ni nini? Ni pesa upate. Eh? Unapata. Ukipata shetani anakuambianga aje? Haleluya.
Amen.
Nawafundisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani anakuambianga aje?
Unaona hata mahitaji yako ni mengi kushinda pesa.
Na imeisha?
Mandu.
Inaongezeka ama inapungua?
Inaongezeka.
Wacha kuinamisha kichwa asikuje kuuliza. Naulizanga mahali Roho amenielekeza niulize. Haleluya.
Amen.
Umesikia anaambiangwa mahitaji yake
Ni mengi.
inaishanga, inaongezeka.
Bado inaongezeka.
Nimekuambia shetani anajua Mungu wenu ako na nguvu.
Na nguvu.
Kwa hivyo kile anatumia ni Ukiingia tu anakuambia wewe hata huna chochote.
Tricks.
Haleluya. Na unakuta the more unaendelea, the more unaendelea kufilisika. Haleluya.
Amen.
Sema covenant.
Covenant.
Sema covenant. Ati akamwambia aje, usiambie mtu yeyote bali enda ukajionyeshe.
Covenant.
Nasema Yesu akamwambia, angalia, usimwambie mtu,
Angalia, usimwambie mtu yoyote,
ila enda zako ukajionyeshe kwa kuhani,
ila enda zako ukajionyeshe kwa kuhani,
ukaitoe sadaka
ukaitoe sadaka
kama alivyoamuru Musa,
kama alivyoamuru Musa. Ni Yesu Kristo anaambia aliyepona.
iwe ushuhuda kwao.
Iwe ushuhuda Ikawa inafanya nini?
Kwao.
Nini nashuhudia kuna pesa?
Kutimiza.
Bwana Yesu asifiwe. Nini nashuhudia kuna pesa?
Amen.
Haleluya. Lazima anytime unapoingia kwa maombi umake sure kuna kitu inasema huyo mtu aliomba.
Haleluya.
Huyo mtu aliomba.
Aliomba.
Lakini ukiomba na uondoke, no, nani anashuhudia uliomba?
Nasemaga Mungu amesikia, anajua.
Mungu amesikia. Our God is God of protocol. Salimia mtu Mungu, mwambie Mungu wetu ni Mungu wa protocol.
Mungu wetu ni Mungu wa protocol.
Haleluya. Alikwambia ukimaliza fanya hivyo. Hebu tusomee Isaia.
Na unyime magonjwa.
Hebu tusomee hiyo neno kwa Kizungu. Nani ako na Bible ya English?
Unyime magonjwa.
Bwana Yesu asifiwe. My daughter, from today usikule tithe tena. Umesikia? Hata kama ni 10, wachana mashinda. Ambia Mungu wewe ndio unamaliza mashinda. Haleluya. Wewe ndio huwa unamaliza. Tumbo haiwezi maliza mashinda. Ndugu yako hawezi kumalizia mashinda. Hata mama hawezi kumalizia mashinda.
In fact.
Lakini kuna hii kitu unaweza fanya Mungu akuondolee mashida na aondolee mpaka mama yako na ndugu zako. Haleluya. Wangapi wanaamini hiyo?
Haleluya.
Yes, Mungu ako na uwezo wa kuondolea. Kwa hivyo lazima ujue hiyo neno kwa Kizungu inasemaje? Yes, soma Maureen.
Mla chake ana aibu
Mathayo. Kwanza tusomee Mathayo kabla hatujaenda hapo. Hiyo 8.
kwa hesabu mtu wa samani mla chake ana aibu.
Alafu angalie Isaiah chapter number 19 from verse number 19.
Matthew 8 from verse 3. The Bible says, Jesus reached out.
Yes. Who reached out his hand?
Jesus, Jesus,
Who reached out his hand?
Jesus, Jesus.
Jesus.
Jesus reached out his hand and touched the man. "I am willing," he said, "be clean."
I am willing, he said. Be cleansed.
Immediately he was cleansed of his leprosy.
Immediately he was cleansed of his leprosy.
Verse 4.
Verse 4.
Then Jesus said to him,
Then Jesus said to him, to that man,
"See that you don't tell anyone,
see that you don't tell anyone.
but
Usiambie mtu hizi story ya kwenda kuambia watu nimepona, nimepona.
Him aitagwa him peke yake
Ndio nimekuambia mama. Hallelujah. Mtoto wako akipita shule. Amen.
him.
Akipita shule, wacha kwanza kuenda kuambia watu. Enda mtolee sacrifice. Mwambie baba, hii inashuhudia mtoto wangu amepita, yeye ni kichwa na ataendelea kuwa kichwa.
Amen.
Sasa hata wale wakianza kumpiga,
Amina,
madhabahu inasema huyo ni kichwa tu.
amina, amina.
Huyo ni huyo ni huyo ni
Amen.
Kichwa.
huyo ni kichwa tu. Inashuhudia. Huyo ni si ati ni sacrifice inakupatia, huwa zinashuhudia. Sema amen.
Him
Na nimekuambia ufalme huu unatawaliwa na nini?
peke yake man, him man,
Madhabahu. Ufalme huu unatawaliwa na nini?
Na madhabahu.
him, him,
Ufalme huu unatawaliwa nini?
Madhabahu.
Hallelujah.
him.
go show yourself to the priest
Nenda pale him.
Go and show yourself to the priest
and offer the gift of Moses
and offer the gift of Moses commanded
commanded as a testimony to them."
as a
A testimony.
Command,
testimony that you are
To them.
command,
Clean.
Cleanse.
command.
that you are
Clean.
Clean.
Hallelujah.
Nena command,
Umepo
Umepona.
nena command,
kwa kisungu ya kueleweka, you are healed.
command.
Sema amen.
Amen.
Ishuhudie umepo.
Umepona.
Sasa sadaka inashuhudia umeponywa aje? Si nimepona?
Sana, sana.
Si nimepona? Sasa sadaka naye ni ya nini naenda kutoa? Ya kunitetea na nimepona.
Akuliwe maugonjwa Mungu wako. Command
Ikashuhudie.
Bwana Yesu asifiwe. Si nimepona?
Amen.
Si vile Yesu tu alimwekelea mkono alipona. Lakini akamwambia enda ukafanye nini?
Ukajionyeshe kwa makuhani.
Ili hiyo ikashuhudie ya kwamba umepona. Kwa hivyo ukoma haitarudi tena. Anytime ukiingia kwa maombi, Hana Njoroge, huwa unapokea kile unataka. According to the Bible, in the book of
him, aitagwa him. He doesn't know.
Mark chapter number 11.
He doesn't want.
Marko 11:24 inasema aje?
Ah, he doesn't.
Sikiza, hata saa hizi ile vitu mmeomba, mmepokea. In the spiritual realm, simeachili?
Tumeachiliwa.
Kama vile yule mtu alipokea uponya?
Uponyaji.
Inasema aje?
Marko 11:24 nasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombao mkisali,
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote muombao mkisali,
aminini ya kwamba mnapokea,
mnapokea ama mtapokea?
mnapokea.
Tunapokea.
Kwa hivyo hata saa hii ukiomba unapokea.
Napokea.
Shida, haleluya, ni kwamba hakuna kitu wewe inashuhudia.
Nashuhudia.
Ulipokea ndio unaona inakuwa sasa hakuna. Amen.
Amen.
Hakuna kitu inashuhudia.
Yeah.
Ulipokea. Sasa wewe unaenda tena hata unasahau. Unasahau umeenda. Maana watu wakiomba akimaliza ni hivyo amesahau. Hallelujah. Akawaambia, see that you have healed, but don't tell him anyone.
Hallelujah.
Hallelujah. But go.
And show yourself.
Hallelujah. And offer what?
None know
Sacrifice.
Mtu aseme amen. Hiyo ikashuhudie.
Amen.
Kwa hivyo anytime unapoingia kwa maombi, hasa maombi ya fasting, kila kitu wewe unajibiwa.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Lakini mapepo inasema wewe ni nini na inashuhudia kuna kitu inafanya.
Each and
Na unaenda unasahau.
Haleluya. Mwingine unasikia anasema hata ndiye sijui nini yeye. Maombi inastahili kuwa na vita peke yake wakati uko kwa maombi. Haleluya. Maana kuna anga unaingia.
Naingia.
Then from hapo ukitoka unaanza kuona matokeo. Unaanza kuona? Unaanza kuona?
Results.
Unaanza kuona?
Results.
Nimekuambia maombi inapaswa kuwa na vita wakati unapigana. Lakini ukimaliza vita, ukitoka unaanza kuona matokeo.
Yes.
Unaanza kuona nini?
Matokeo.
Si ati unatoka ukitoka tu hapo.
I know.
Mambo inaweza ikainuka wakati uko in that prayers.
Naomba.
But after maombi kwenda unaanza kuona result ya yale maombi umeomba. Haleluya.
Amen.
Kama hujaomba kutoele. Kama hujaomba kwa kutoele. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa hivyo si sacrifice inakupatia. Si kile unaomba kinakupatia. Hiyo unaomba ni ya kushuhudia. Inashuhudia. Hebu nisomee maandiko hapo Isaia 19:19. Inasema aje?
Nasema
Wakati wote Mungu anataka kuokoa watu wake. Halo? Wakati wote Mungu anataka kuokoa watu huwa anainua nini?
Watu wake.
Vibe,
Madhabahu.
vibe, kama vibe,
Sema amen.
Amen.
kama vibe.
Hebu niangalie. Nilikwambia juzi Mungu aliniambia mambo mangapi?
Mawili.
Mawili. Akanionyesha watu wakiogopa wanatoroka, wanauliwa, wanashindwa. Lakini wakisimama unakuta maadui wanashindwa kuangamiza. Haleluya.
Kamna
Ya pili nikaona ati watu wametoroka madhabahu, wameenda, wamekula shida, wameteseka. Alafu Mungu akanionyesha katika maono ati wamerudi, wameanza kutolea madhabahu, kuinua madhabahu, kuweka vitu zake kwa madhabahu.
chote vibe. Nataka kwa Bible
Ati nikaona wamefanikiwa, wameongezeka.
Amen.
Na ndio unaona shetani akitaka kumaliza anakuweka roho ya uoga.
nishakwambia. Sioni kesi. Try, try, try.
Wewe nyamaza, nyamaza na utulie sasa.
Baadaye, baadaye, baadaye.
Njage, huyu mtu akiendelea toeni nje. Amekuwa too much sasa. Ni rafiki yangu lakini amekuwa too much.
Too much.
Yes. Nyamaza hapo.
You said.
Isaia 19:19 inasema, katika siku hiyo,
Aha. Katika siku hiyo, wale ambao mjashika, tunasoma Isaia 19 from verse number 19.
katika siku hiyo
Katika siku hiyo
itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana.
itakuweko nini?
Madhabahu.
Madhabahu ya kazi gani? Bwana Yesu asifiwe. Watoto wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaambie kitu. Acheni kukimbia kimbia na kulia. Jueni ukweli. Kutakuweko nini?
Madhabahu.
Be?
Itakuwako madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana, na nguzo mipakani mwake.
Aha. Kwa Bwana. One, ngoja kidogo. Unajua Wamisri hawakuwa wanaabudu Mungu. Si mnajua hiyo? Wamisri hawakuwa wanamwabudu Wale walikuwa ni watu wa miungu.
Mungu.
Ndio kina Palestina, wao. Yaani hao walikuwa miungu zao. Hallelujah. But Mungu anasema katika siku hiyo ataweka madhabahu wapi? Huko.
Misri.
Maana Mungu akitaka kujidhihirisha, anajidhihirisha wapi? Kwa madhabahu. Salimia mtu mwambie Mungu akitaka kujidhihirisha
Mungu akitaka kujidhihirisha na madhabahu.
lazima kuwe na nini?
Mungu anataka kujidhihirisha.
Hallelujah.
Amen.
Lazima kuwe na
Haleluya.
Na madhabahu.
akitaka ndio unakuta
Choni morogosia.
Mungu anataka
anasema kwamba katika siku hiyo kutakuwa na madhabahu katika nchi ya Misri kwa Bwana.
na Mungu anataka wivu.
Jagi, mwambie tu huyo mtu.
Inaendelea
James umezidi sasa.
Choni morogosia ni siku.
kusema, na nguzo mipakani mwake.
Ana demo mimi niko kwa pasta.
Wewe nimesema utolewe.
We choni. Choni.
Nimesema leo utolewe.
Mnataka aje? Mnataka kunitoa?
Kayorare. Choni.
Acha tuongee huku nje.
Be.
Sitoki, niko hapa.
Magoyo.
Ona, nataki kusumbuana na nyinyi, niko hapa,
Kama anataka kukaa akae hapo. Wewe mwambie akae pale basi.
Ah, nyamaza sasa. Tulia.
Mwambie akae pale.
Magoyo.
niko salama.
Jagi, nimekwambia huyo mtu atoke.
Aende.
Atoke. Atoke au kama sama sama.
James, enda ukalale. James, enda ukalale.
Makoyo ake.